Kampuni ya kutengeneza maroboti kutoka China inakaribia kukamilisha roboti la kwanza duniani lenye mfano wa binadamu wa kike lenye uwezo wa kubeba ujauzito, ambapo mradi huu umetumia teknolojia ya robotic na uhandisi wa kitabibu.
Wataalamu
Wanaamini inaweza kuleta mapinduzi katika mafunzo ya matibabu na utafiti.
Baada
Ya kuunda mashine yenye uwezo wa kubeba ujauzito, roboti ya humanoid ina ganda la incubation la kisasa. Ndani ya moduli ya tumbo ya roboti huyo, tumbo limeundwa kwa teknolojia ya juu na muhimu kwa ukuaji wa fetasi, ikiwa ni pamoja na udhibiti wa hali ya joto na mchakato wa simulation. Licha ya faida zake, mradi huo umezua mjadala wa kimaadili. Wakosoaji wanahoji athari za kimaadili za kuunda mashine zinazoiga uzazi wa binadamu, kuibua wasiwasi kuhusu matumizi mabaya na matokeo yake kijamii Kuhusu jinsi ya kusawazisha uvumbuzi na uwajibikaji wa kimaadili.
Majadiliano yanaendelea.
Asante kwa kukaa kusikiliza hadi mwisho. Like, comment na subscribe.